Kujiona hufai mbele ya Mungu, lakini lazima ujifunze kuwa kama mwana mpotevu. Mwana mpotevu baada ya kujijua kwamba alivyojitambua, aliamua kwenda kwa baba yake. Na wewe nakuomba uwe kama yule mwanamke pia aliyekuwa anatokwa na damu. Amka, nenda kaguse pindo. Amka, rudi kwa baba yako. Baba yako atakuvalisha taji kwanza, na kuvalisha paka pete, na ng'ombe mkubwa anachinjwa, unakaribishwa. Sasa wewe unajiua kwa maumivu yako ya zamani. Haipaswi kuwa hivyo. Yesu anatambua maumivu yako hata kama wengine hawayaoni. Watu walikuwa wengi yule mama alipoenda, Yesu akatambua huyu mtu amenigusa kwa imani. Nenda na wewe kamguse Yesu kwa imani. Akaambiwa imani yako imekuponya. Na wewe maumivu ya ndani lazima uende kamguse Yesu kwenye Ekaristi. Hapa tunamgusa Yesu si tu kwa pindo la vazi, bali kwa mwili na damu yake. Na kama mmesema hapa tena, ipo damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, mnaiabudu. Nendeni mkaguse, msibaki na maumivu yenu. Mwanamke aliyeumia ndani anaweza kuja mbele ya altare na kusema kimya kimya, Yesu, ninakuletea maumivu yangu ya ndani, niguse uniponye. Sakramenti ya upatanisho, ungama. Hapa tunamwambia Yesu, kweli Yesu, naomba usinisahau.